So, the ODM party that is being led by Oburu Odinga and Akina Gladys Wanga, they are now coming out begging Akina Babu Owino and Winnie Odinga to come back to the party. You will be shocked what Honorable George Peter Kaluma, the Member of Parliament of Homa Bay Town constituency, has said. But before we read, as we always do, just do me a favor, ensure you like the video. Like the video, you support the work that I'm doing in this channel. Thank you so much, ladies and gentlemen. Now, this statement says, return to the ODM party. Gachagua and your Agikuyu in-laws, for who you are leaving ODM, will never vote for you to be the governor of Nairobi. Our Agikuyu in-laws will vote for the Gakuya to be the Nairobi governor in 2027. With a running mate from the Akamba community, please return home to ODM and be the running mate of Sakaja in 2027. This way, you will win, get time to rebuild your bid for Nairobi governor in 2032. Alternatively, seek re-election as MP of Embakasi East in 2027. As you beat time for your gubernatorial bid in 2032. The statement of Peter Kaluma shows how desperate these individuals are. They have realized that these young people whom they are kicking out of the party, these are the momentum of the party. Do you remember just a few days ago, you saw the Member of Parliament of Ruaraka constituency, TJ, begged Winnie Odinga, please, mommy, baby, come back to the party. These individuals have realized that these young people are capable of anything.
In my humble way, I want to ask you, Winnie Odinga, please. You are our child. And we'll protect you, baby. We will. You are part of us. You are in this. The energy, the oracle of Raila Amolo resides in you. Please wake up. Wake up. Wake up. Wake up! Wake up! Let the beautiful thing, the heritage that Raila has given you, not get spoiled in your hands because a few old men are cheating you. Please, don't do that. Don't. We are here to protect you. We will go with you places. We will go. But please, be a girl. Be a strong woman and get out of it. Get out of it.
No matter how they defend themselves that they have the ODM. Remember, I've seen some claims that are now coming in. That now is like Sifuna taking over. So, Babu Owino should not associate himself with Sifuna because Sifuna is taking that star of Babu Owino. So, these individuals in ODM, they claim that Agikuyu, they are now stirring water for any Luo who is looking forward to be supreme in the politics of the Republic of Kenya. People like Babu Owino. So they want to initiate hatred in between these young people so that ionekane Babu Owino ndiye alikuwa anataka kuwa kingpin ya siasa, lakini Sifuna anajitokeza. So Babu Owino akasirika atoke arudi ODM. Winnie Odinga atoke arudi ODM. But these individuals doesn't understand what is keeping these individuals binding together. Are you listening? So all this circus you're seeing is that already washaona ni kumoto. Kile ambacho waliona pale Mombasa, I can guarantee you 100% sure hawa watu wameanza kujikojolea. Wakati George Peter Kaluma is saying that, oh, we are going to give Babu Owino a running mate. You are going to deputize Sakaja. I mean, it is an insult to the highest order. Babu Owino, a deputize Sakaja. You people, you are joking. You people, you are joking. At what?
Ni nini hiyo nimesikia? Now, Babu Owino atoke pale. Mmeanza kukoroga hatred among these young people. Ati sasa Sifuna aone, ni mimi ndo nilikuwa nashika Easter, lakini Sifuna anatoka aje hapa? So wawachane. Aya, Winnie Odinga pia avurutwe huko arudishwe kwa chama. You told these young people, even you told Babu Owino he's not a Luo. You people, you told Babu Owino is not a Luo. You told Babu Owino that yeye ni Muhindi. Ati anaitwa Patel. You told us. So now those who are coming out to say, eh? Those individuals who are saying, oh Babu, bado makende yake ni young. Ya Oburu ndio imekoma. My friend, mtajua mjui. And that is why I told you here, my Luo, my fellow Luos, msipojichunga, msipojichunga, syllabus inaenda haraka. Syllabus inaenda haraka. Mtaachwa kwa mataa, mkipiga piga nduru kwa wende wazimu, au wengine wakienda mbele. Wakati Babu alikuwa anatoa kichwa, you Luos, you came out fighting Babu Owino. Come on. Ni sisi ndio tumeshikilia Babu Owino, my friend. You old people, you fought hard to ensure that you're bringing down Babu Owino. Mukule kiburi yenyu. Mulisema makende ya Babu Owino ni still soft. Oburu ndio strong, sasa imekula chumvi. Mkae na hiyo takataka yenyu. And that is why sometimes I usually say the way it is. Me, I don't care. Juu sikuli kwa mlango ya mtu. I don't care. Now remember, Jakoyo Mudiwo, before his death, the former member of parliament of Gem constituency, Siaya County, he declared and he said in Luo, but I want to say in Kiswahili. Alisema, wakati Raila atakufa, Wajaluo mtaona giza. Mtaona giza. Na bado hamjaona, halo, bado. Bado hamjaona kwa sababu mmekataa kutusikiza. Mmekataa kutusikiza. Oburu anafanya nini kwa party? Mtu anavaa Pampers akienda mkutano, anafanya nini kwa party? Ni nini hiyo Oburu hajaona? Muachie young people kama sisi tuongoze chama. Babu Owino ako pale, kina Sifuna wako pale. Nini inawasumbua? Na mnasahau kwamba the strength of ODM is young people. Mnasahau hiyo. Na niliwaambia hapa, if they want ODM to be destroyed, we are ready to assist them ODM to be destroyed. I told you here. Nimeona jamaa ingine pia Jaluo mwingine ana complain ati oh, Wajaluo wenzangu, mnaona hii kitu naona. Ehe. So mnaona sasa hivi Edwin Sifuna ndiye anainuka, babu wetu amekuwa chini. Nikamuuliza, halo, halo, wakati baba alikufa tu pap, babu ajaribu kuinua kichwa hivi akagongwa na nyundo kak, wewe ni Patel, wewe ni Muhindi, wewe si Jaluo. Fungeni mdomo. Fungeni mdomo. Fungeni mdomo. Si mko na CS Mbadi. Si mko na CS nani? Opiyo Wandayi. Mukasema hapa mnaenda kuimpeach James Orengo. Ati James Orengo ana mislead watu, sijui. My friend, mkule kiburi yenyu. Na bado. Na I'm telling my fellow Luo people, kama mtakosa kwa serikali hizi zote, mtaoshwa ile muosho safi. Kwa Ruto mshaambiwa muoni deputy. Mshaambiwa. Na Ruto ashakuwa threatened. Ameambiwa mkijaribu kupea ODM, sisi tunatoka wote. Tuone ile kura kutoka Wajaluo itakupea re-election. Unataka kuniambia Ruto ni mjinga? Atakuja aseme, wacha niruhusu Mount Kenya region. Alafu nipee Nyanza, specifically ODM. My friend, mnacheza bwana. Siasa ni calculation, strategy na plan. Kama una hizo zote, hakuna. Raila had strategy. Raila had plan. And this guy alielewa ni nini wananchi wanataka. Though kuna issues hapa na pale, mtu si perfect politically, but Raila alibeba vizuri. Saa hii mnabeg Babu Owino ati akuja kuwa running mate ya Sakaja. Ni wajinga, mnatubeba ufala. Mnalia, mmeanza kulia mapema. Mmeanza kulia mapema. I'm telling you.
Hao watu wameanza kulia mapema. Mbona mna beg sasa? Mbona mna beg? Wewe angalia hata mabloggers wenye wako. Wangapi wana support ODM? Bloggers wangapi? Saa hii ODM tungekuwa tunauza kama sukuma kwa soko. Saa hii tungekuwa tunauza kama machungwa kwa soko. But waliamua kutuambia tunyamaze, sisi ni takataka, sisi ni ghasia, tujui anything. Oburu aongoze. Aongoze. Alisema sisi tunataka power. Mjiongoze please. And that is what I'm saying. Kiburi inaangushanga mtu. Na pride ya hii wengine wanakuwa na ona vile walikuwa ashamed pale. Umesikia wakiongea? Wamefunga mdomo. Hawaji Gladys Wanga hata juu aseme nini. And that is why I'm saying Luos, ile siasa ya tribal yenye mmepikiwa mka brainwashiwa nayo. Ati you are going to vote for William Ruto to punish Kikuyu. Aya, so mungoje. Taona Ruto anapenda Mount Kenya region kuliko hata Nyanza. Nyinyi mnapapaswa tu na kubebwa kama wajinga. Ndio hiyo mshaambiwa hamuoni deputy president. Mtaona nini? Mfungue macho, na kama muweze fungua, perish. The way Jakoyo Mdigo said, go perish. Na mtakuwa near any politics of the Republic of Kenya. Mtakuwa mnapiga nduru huko. I'm one of them, but I'm telling you, mimi kichwa changu imefunguka. Mimi huwezi nibeba ujinga. Ati kunipea mia na kuimba kama mwenda wazimu, siwezi. Mimi siwezi beba ujinga. And we are having several Luos, majority of them. They also know we are not there. We are not there. Ati tunaambia sasa Wakikuyu ndio wabaya. Mimi Peter Kaluma niambie Wakikuyu ni wabaya. I don't care. I rather have a presidency from Mount Kenya region than having a presidency from Rift Valley. You saw the presidency of Moi and you've seen the presidency of William Ruto. Compare with the presidency of Mount Kenya. Sawa, hata kama wanaiba pesa, wanajua kurudisha kwa ground, watu wanaenjoy. Hao ni kupora mali na kupeleka nje. Malaysia, Italy, wapi ndio wanapeleka pesa zao. Me, I don't care. This time round, hata kama ni kuku ama umbwa, we will vote for it. Ladies and gentlemen, what do you think? Drop your opinion at the comment section below. Otherwise, thank you so much because of your great support. Please consider subscribing, liking, commenting, and sharing this video. Till we meet in another video.